Ikageuka kuwa hii limebebwa.
Ha? Kwa hii tunabeba ikawa hili limebebwa.
Sasa Waarabu wameondoka nao kwamba
Ila wenyewe wameedit. Pale pale ongezea mwakani kwamba hii tunabeba, ongezea neno mwakani.
sasa sio tuna basi hiyo video tutabeba.
Sasa tunaongeza tu kinani kivumishi cha wakati.
Ili mradi tu ile ibaki kuwa ina nguvu.
Yaani unafikiri
Jimaliza tu.
Maliza tu.
Jimaliza tu, sishaamua.
Kigugumizi cha nini mapema yote hii?
Sishaamua. Malizia tu.
bwana kuniponza huyu.
Hamna
Anapambisha.
Eti ananijaza.
madai yake. Kumbuka hii.
Sasa watu hawaoni, unajua hapo.
Do walipost hadi wenyewe kumbe bwana.
Wale.
Ya nini tena? Au ile kwenye kiti.
Yeah.
Ile kwenye kiti. Ile alitengeneza nani ile?
Nilimwambia mtu mmoja wa digital media, nikamwambia hii kitu itageuka adhabu kama msipochukua.
Kweli.
Mtu wa digital wa kule.
Sasa nikaona kibonzo kimoja dogo kabeba bonge la jiwe.
Aliyoposti.
Afu limeandikwa hii tunabeba.
Vimebebwa vingi. Watu wamebeba mpaka
Sasa nikamwambia
Sema bwana kuna kitu mimi
ndoo.
unajua kale kwa kwenye kiti kalikuwa kama kamechomelewa mtofu.
sikukipenda bwana.
Ngoja tu sana umalize.
Upete, hebu ngoja kipenda. Kuhusu lipi kwanza? Kuhusu la ubingwa wa
Baada ya mechi ya fainali watu wameenda kuingilia waamuzi bwana chumbani kwao. Wanataka kwenda kuwatoa kuwapiga.
Kwani wale ni waamuzi ama ni maafisa kwenye chumba cha waamuzi?
Unamuona yule kamisa wa mchezo alikuwa anarekodi tukio lile, yule kamisa kutoka Mauritania. Yaani wametaka kwenda kuwafuata waamuzi. So, yani wamekwenda mpaka mlangoni, wanataka kuwachomoa waamuzi kutoka vyumbani. Ile jambo la kutia na aibu.
Lakini clip zilizotembea mtandaoni inaonekana kuna watu wanawarekodi watu wengine ambao wanadai ni sio, hawakuwa sehemu ya timu ya waamuzi, wako ndani ya chumba cha waamuzi.
Sasa nikwambie kitu Lugendo, ile inabadilisha nini?
Ni stress tu.
Unaweza kana kweli umedhulumiwa, lakini sasa yani ndo watu washamaliza, washafungasha, wewe unawafanyaje? Na tafuta mbinu za kudhulumu sasa. Mbona huku wadogo kwenye ligi kuu wanadhulumiwa na wakubwa? Mbona tunaona? Si kitu cha kawaida. Mami jana nikwambia ni karma, ni kitu kibaya sana. Kifanya utafanyiwa. Muosha uoshwe. Wewe unafikiri huwa hizi timu kama Mashujaa, hizi timu kama Dodoma, Jiji zikutana na Simba na Yanga, vitendo wanavyofanyiwa huwa unafikiri wanafurahi wale?
Hawezi kuwa wanaenjoy hata kidogo.
Hawezi kufurahi. Wao wenyewe huwa wanapata hiyo feeling kwamba tunaonewa tukicheza na Yanga na Simba. Achana na swala la ubora wa vikosi. Kwa wakati mwingine lazima tuwaelewe tu na wenzetu. So tukionaga Mashujaa wanalia hapa au Dodoma, bwana tumeonewa na wakubwa, tunaona bwana walizidiwa. Ndio kama yale yalotokea sasa juzi zamani sasa. Sasa ukaenda kwa mganga unamwambia timu yako ishinde. Mganga mwenye akili anakuuliza timu unayo ya kufa kwenye boksi? So anaambia mshinde, kumbe timu yako muda wote imekaa nyuma. Kwenye boksi hamuingii. Au mimi ndo nachezesha pale refa bwana kuna kibunda. Nakuuliza mnababaisha kwenye boksi, mnaweza kwenda kuingia mbabaishe ni wape penalti.
Fikeni.
Sasa timu kwenye boksi haingii inataka penalti. So nisaidiaje au goal offside unawapaje?
Sasa la offside si walipata?
Pia badilika.
Umemaliza?
Twende kazi baba.
Bwana, hebu tuanze tu.
Ya upo. Huu ni mpira. Lakini isipokuwa wakati mwingine lazima tuwaambie watu ambao wanasimamia masuala mazima ya kupanga ratiba. Kwa mfano bodi ya ligi. Unaona wiki mbili zilizopita Simba ndani ya siku 10 kama sikosei alikuwa na mechi kama 5.
11 ilikuwa zile.
Siku 11 mechi 5. Si ndio?
Zilikuwa mechi 4 za viporo zile.
Mechi 4. Mechi 4. Haya, wewe unakujaje baadaye kulaumu kwamba ratiba yangu ngumu, nacheza back to back na mechi 4? Kwani aliyosema wewe usicheze nani? Yaani wewe kuna mtu alikulazimisha usicheze mechi zako? Bodi ya ligi iache kuzibeba hizi Yanga na Simba. Sisi Yanga na Simba linapokuja swala la mechi za kimataifa inaonekanika ndio chanzo chao kupewa excuse kwenye mechi zao za ligi. Tunaona mataifa yalioendelea, mtu anacheza Jumatano Champions League, Jumamosi ana mechi yake ya ligi kuu anacheza, katikati ya wiki tena kule Jumanne anacheza mechi, na wanasafiri wakati mwingine. Kwa nini sisi inapokuja swala la Yanga na Simba wakicheza michuano ya kimataifa tunaanza kuendekeza tuweke na viporo sasa vya mechi nyingi? Yaani mtu anakuwaje na viporo vinne? Yaani kwenye ligi alafu akirudi huyu mtu unamwekea ratiba ya back to back, alafu tena analalamika kwamba ratiba imetubana na nini. Sasa wanatakaje? Wakati mwingine ligi yetu tukubali tu kwamba kuna nyakati zifike, hebu tuache kuwaendekeza Yanga na Simba. Kwani hao wanaochukua ubingwa wa Afrika huwa ligi zao hawachezi kule? Yaani akitoka hapa maana yake ligi yake acheze. Ukiangalia Mamelodi anatoka kucheza mechi ya kimataifa weekend, katikati ya wiki ana mechi kwao kwenye ligi kuu. Ukienda kwa Ahli the same, wanatoka kwenye michuano ya kimataifa
Japo Ahli anaongoza huwa ana viporo vingi.
wanapewa viporo Ahli, lakini huwezi kuangalia majini yao kama sisi. Ziko nyakati kwenye mechi za makundi wanatoka kucheza ligi wanacheza mechi za kimataifa.
Na labda kusaidia hapo Chisano, labda umezungumzia Ahli. Msimu ambao alikuwa na viporo vingi ni ule msimu wa juzi ambao Zamalek pia aligoma, ambapo Ahli alikuwa anashiriki mashindano 8 tofauti. You understand? 8 tofauti. Mashindano 8, ule msimu ambao pia alishiriki AFL. Anashiriki mashindano 8 tofauti. Timu nyingine za Misri ambayo ilikuwa na michuano mingi unakuta na michuano miwili mitatu, miwili mitatu. Haiwezi kuwa sawa.
Sasa unaweza ukaimagine timu yetu sisi hapa Tanzania, Yanga au Simba ikiwa kwenye mashindano ya kimataifa, wana excuse inakuja, wanabembelezana, tunaweka viporo, tunahesabu mechi. Mbona mataifa ya wenzetu na ndo timu zao zinakuwa mabingwa, zinacheza fainali? Wao mbona wanacheza ligi, wanarudi weekend wanacheza michuano ya kimataifa, wanarudi katikati ya wiki wanacheza mechi ya ligi. Sisi kwetu imekuwaje yani kwamba ndio iwe tatizo? Yaani unakuta timu inajirundikia viporo vingi pale na bodi ya ligi ndio ana entertain ya mambo. Ifike wakati hizi si ni timu tunaziona zinaweza kushindana, zinasema zinaweza kushindana. Wasajili kweli wachezaji, wawe na vikosi vya maana, wacheze mechi zao za ligi, watajua wenyewe wafanye rotation wasifanye, hiyo ni juu yao, lakini wacheze mechi zao za ligi, weekend wanaenda za mechi zao za kimataifa.
Wapige rotation. Yaani walau basi viporo hata viwili kimoja, yani
Angalau itokee basi kuna ratiba ngumu. Kwa mfano, labda timu imesafiri kwenda nje ya nchi kucheza mechi, kutoka kule mpaka kurudi hapa kuna process ndefu za kiusafiri. Kwa hiyo wanafika hapa, ratiba inaonyesha labda kwenye ligi watakuwa kesho yake wacheze. Hapo ndio unaweza hiyo mechi ukaivusha, ukaisogeza mbele ili wasiathiri ratiba. Unakuta mtu ana mechi hapa hapa nyumbani ya kimataifa, alafu katikati ya wiki hachezi, anasubiri weekend tena anakuja anza mechi ya kimataifa. Sasa ili gap la hapa wiki nzima ilikuwa nini? Kwa hiyo ifike wakati bodi ya ligi ihakikishe Yanga na Simba zinakuwa timu kweli za kiushindani, kwa maana ya kwamba anatoka kwenye mechi yake ya kimataifa kama ratiba haijabana, yuko hapa nyumbani kacheza mechi yake ya kimataifa hapa nyumbani, basi katikati ya wiki akidimue acheze. Ila mambo ya kuwa wanawaacha eti wachezaji wanachoka, hasa shida za nani? Wewe si utakuwa usajili timu ije kucheza mashindano yote. Mimi ndio maana nakwambia hivi, uliweko una wapi siku Simba akamwambia Kafu au Yanga akamwambia Kafu, bwana mimi unajua ligi yangu kule nimeshacheza back to back, kwa mechi yangu sogeza mbele.
Ngumu.
Kafu akamwambia basi kaa nyumbani.
Hata sasa ya mzee mzima.
Ndio ligi yetu sisi, ili tukitaka iwe na nguvu, iwe na uwezo wa kuwa na mamlaka ya kuamrisha vitu na vikatekelezwa. Haiwezekani ligi inaongozwa na bodi ya ligi, lakini wenye maamuzi Yanga na Simba. Kwa mfano, Yanga hataka kucheza, bodi pia watatakiwa waitikie sasa. Maana yake si ndio kazini kubalance hivyo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba bodi itakiwa kuwa na mamlaka ya kusema leo kitachezwa itachezwa. Kwa mfano bodi ilisema leo mechi itachezwa Simba na Yanga, baadaye yeye kimeenda mechi haichezwi. Leo Yanga naye ashashikilia bomba, sichezi. Tutaenda hivi mpaka lini? Bodi anatakiwa wasimamie hawa. Yaani bodi akisema amesema.
Na ukizingatia hata kwa mfano hii ratiba ya hivi karibuni ya viporo ambavyo vya Simba alikuwa navyo vilikuwa sio vya sababu sana, kwa sababu mechi zake zote za viporo alichezea hapa hapa Dar es Salaam. Ya KMC tu ndio alimuomba aitoe Tabora airudishe hapa, lakini zote kakipiga hapa hapa Meja KMC Complex.
Na sibo, sasa nikwambie kitu. Mechi hizo unazozitaja hapo, ziko baadhi ya mechi zilirushwa zikiwekwa kiporo wakati Simba akacheza mechi ya kimataifa Dar es Salaam hii, alafu wiki ijayo ana mechi ya ligi inapelekwa mbele kwa sababu weekend ana mechi ya kimataifa. Tuwezi kwenda hivyo.
Kwamba Simba mechi yake ya kimataifa anajiandaa siku 7 sasa. Yaani mechi ya makundi unajiandaa siku 7. Tuache hayo mambo bwana.
Haya bwana, leo Chisano anatoa nyongo mwanzo mwisho toka ameanza. Bwana, wewe pia unaweza kushiriki na sisi, tuambie, zungumza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea hapa ndani kupitia YouTube yetu, iko live pale Bongo TZFM. Ukiingia tu hapo YouTube, nenda pale kabonyeza ile sehemu iliyoandikwa subscribe, alafu bonyeza pia na alama ya kengele kwa pembeni yake pale. Utakuwa umetisha sana, utakuwa mwanafamilia kama vile ambavyo namuona hapa Beno Mrope, Neema Kayungwa, lakini pia Mohamed Yasin anamwambia Habiba. Habiba akafanya nini tena? Habiba kwanza hapo sijamuona hapa Habiba mwenyewe. Patrick Mlungusie pia nimekuona ndugu yangu akisema sisi Yanga waliposhiriki, anamaanisha wao Yanga waliposhiriki, wanasema walitoka fainali mwaka juzi, kulikuwa wanacheza, anakumbuka mechi ya Azam walikipiga mpaka wakawaumiza wachezaji.
Mimi nitakupa mfano. Yanga alikuwa kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho. Mbona alicheza hapa mechi yake ya kombe la shirikisho ya nusu fainali, ilikuwa katikati ya wiki, alicheza hapa na Marumo Gallants, alafu alivyotoka kucheza na Marumo weekend akacheza na Dodoma Jiji, akatangaza ubingwa wa ligi hiyo mechi, alafu akaenda kurudiana na Marumo Gallants.
Dhidi ya Singida, dhidi ya Singida. Kabla ile ilikuwa ni Singida. Nilienda kufanya ile match Singida, ilikuwa goli alicheza Clement Mzize na Kennedy Musonda ile mechi, Mayele alianzia nje ndo akaja akafunga goli Mayele akitokea bench
Sasa unajiuliza sisi hizi mambo tunatolea wapi kwamba tunapumzishana eti kwa sababu watu wamecheza mechi ya kimataifa? Hawa Yanga na Simba wacheze mechi zao. Yaani wanacheza mechi ya kimataifa, acheze mechi yake ya ligi. Au wakiamua wanaona bwana huyu Yanga na Simba wamesafiri kutoka nje ya nchi. Kweli kuna uchovu. Hiyo ni sababu inayoeleweka. Huwezi mtu katoka nje ya nchi kesho unamwambia cheza. Angalau amerudi, mpe siku 3, mpangie mechi yake icheze.
Okay. Nadhani hili swala la
Yanga hataki kucheza, bodi pia watatakiwa waitikie sasa. Maana yake si ndio kazini kubalance hivyo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba bodi itakiwa kuwa na mamlaka ya kusema leo kitachezwa itachezwa. Kwa mfano bodi ilisema leo mechi itachezwa Simba na Yanga, baadaye yeye kimeenda mechi haichezwi. Leo Yanga naye ashashikilia bomba, sichezi. Tutaenda hivi mpaka lini? Bodi anatakiwa wasimamie hawa. Yaani bodi akisema amesema.
na ukizingatia hata kwa mfano hii ratiba ya hivi karibuni ya viporo ambavyo vya Simba alikuwa navyo vilikuwa sio vya sababu sana, kwa sababu mechi zao zote za viporo alichezea hapa hapa Dar es Salaam. Ya KMC tu ndio alimuomba aitoe Tabora airudisha, lakini zote kakipiga hapa hapa Meja KMC Complex.
Na sibo, sasa nikwambie kitu. Mechi hizo unazozitaja hapo, ziko baadhi ya mechi zilirushwa zikiwekwa kiporo wakati Simba akacheza mechi ya kimataifa Dar es Salaam hii, alafu wiki ijayo ana mechi ya ligi inapelekwa mbele kwa sababu weekend ana mechi ya kimataifa. Tuwezi kwenda hivyo kwamba Simba mechi yake ya kimataifa anajiandaa siku 7 sasa. Yaani mechi ya makundi unajiandaa siku 7. Tuache hayo mambo bwana.
Haya bwana, leo Chisano anatoa nyongo mwanzo mwisho toka ameanza. Bwana, wewe pia unaweza kushiriki na sisi, tuambie, zungumza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea hapa ndani kupitia YouTube yetu, iko live pale Bongo TZFM. Ukiingia tu hapo YouTube, nenda pale kabonyeza ile sehemu iliyoandikwa subscribe, alafu bonyeza pia na alama ya kengele kwa pembeni yake pale. Utakuwa umetisha sana, utakuwa mwanafamilia kama vile ambavyo namuona hapa Beno Mrope, Neema Kayungwa, lakini pia Mohamed Yasin anamwambia Habiba. Habiba akafanya nini tena? Habiba kwanza hapo sijamuona hapa Habiba mwenyewe. Patrick Mlungusie pia nimekuona ndugu yangu akisema sisi Yanga waliposhiriki, anamaanisha wao Yanga waliposhiriki, wanasema walitoka fainali mwaka juzi, kulikuwa wanacheza, anakumbuka mechi ya Azam walikipiga mpaka wakawaumiza wachezaji.
Mimi nitakupa mfano. Yanga alikuwa kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho. Mbona alicheza hapa mechi yake ya kombe la shirikisho ya nusu fainali, ilikuwa katikati ya wiki, alicheza hapa na Marumo Gallants, alafu alivyotoka kucheza na Marumo weekend akacheza na Dodoma Jiji, akatangaza ubingwa wa ligi hiyo mechi, alafu akaenda kurudiana na Marumo Gallants.
dhidi ya Singida, dhidi ya Singida. Kabla ile ilikuwa ni Singida. Nilienda kufanya ile match Singida, ilikuwa goli alicheza Clement Mzize na Kennedy Musonda ile mechi, Mayele alianzia nje ndo akaja akafunga goli Mayele akitokea bench.
Sasa unajiuliza sisi hizi mambo tunatolea wapi kwamba tunapumzishana eti kwa sababu watu wamecheza mechi ya kimataifa? Hawa Yanga na Simba wacheze mechi zao. Yaani wanacheza mechi ya kimataifa, acheze mechi yake ya ligi.
Au wakiamua wanaona bwana huyu Yanga na Simba wamesafiri kutoka nje ya nchi, kweli kuna uchovu, hiyo ni sababu inayoeleweka. Huwezi mtu katoka nje ya nchi kesho unamwambia cheza. Angalau amerudi, mpe siku tatu, mpangie mechi yake icheze.
Okay. Nadhani hili swala la tutajitahidi ratiba isiwe inabadilika badilika, lakini
Kama huwa wanasema watajitahidi, maana yake basi wapo sahihi. Kama wangekuwa wanasema msimu huu hatutakuwa na viporo, hapo wasingekuwa sahihi.
na wakati
Lakini kama wao wanasema watajitahidi, maana yake wamejitahidi, ndio uwezo ulipoishia sasa.
tutaitafuta kauli yao hapa. Maana kujitahidi kwa sio kuweza. Kujitahidi.
Kujitahidi ni kupunguza.
Fundi amedumu kwa muda mrefu. Kuna kipindi alipigwa mawe mengi sana Matola.
Mara nyingi wanatakaga atoke mara
Yaani mara
Timu ikifungwa,
tena bwana.
yeye ndio chanzo.
ikianza kufungwa fungwa.
Nimekumbuka bwana Matola ashawahi kuitwa kwamba yeye ndio chanzo cha kuifanya Simba.
Isa muache Lutengano afanye kazi.
Kuna kipindi Matola ashaonekanika yeye ndo anaifanya Simba isifanikiwe, eti wanasema inabidi atoke, kashakaa sana kwenye benchi na makocha wengi wakija wanafanya naye kazi, lakini timu ikifanya vibaya Matola aondoke. Sasa Matola huyu hapa yupo kwenye benchi na Simba wakaweka historia ya kuwa kocha wa kwanza mzawa kuifikisha Simba kwenye kombe la shirikisho fainali. Hakujawahi kutokea kocha yoyote wa Kitanzania akaisaidia Simba kufika kwenye fainali ya kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa akiwa kama kocha mkuu au kocha msaidizi. Matola kwa wa kwanza. Kwa wakati mwingine tujifunze kuwapa heshima wenzetu wanaofanya vizuri. Selemani Matola ni miongoni mwa makocha wazawa tunapaswa kujivunia naye. Na hii haijawa tu kwenye swala la kocha, hata wakati anacheza Selemani Matola akacheza ligi kuu ya Afrika Kusini. Leo hii amekuwa kama kocha, watu wamemtupia sana mawe, bwana aondoke, kashaka sana na makocha wengi wa kigeni, mbona hatuoni sijui nini, wewe ndio chanzo unafukuzisha makocha.
Mpaka kuna wakati alikuwa anamwambia yeye ndio chanzo cha wengine kuondoka.
Leo hii kafanya kazi na Fadlu Davids kwenye msimu wa kwanza wa Fadlu Davids, Simba imeingia fainali ya kombe la shirikisho. Matola anahitaji kupewa maua yake, sio watu wasubiri afe ndo aanze kusema mwaka 2025 Matola alikuwa kwenye kikosi cha Simba kilichofika fainali ya kombe la shirikisho. Hapana, tunatakiwa kumpa credit Matola ila hali yuko hai, ni miongoni mwa makocha walioandika historia. Hiyo haitobadilika tena. Akija kocha mwingine mzawa itakuwa kocha wa pili, ataweka historia kuwa kocha wa pili na watatu na wa kuendelea.
Unaweza ukaambiwa si kama tu nani Mashaka kafika fainali na timu.
Kaka Selemani Matola amekuwa kocha wa kwanza mzawa kuifikisha Simba kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa kama kocha msaidizi. Inawezekana kwa sababu anaitwa kocha msaidizi, watu wanauona mchango wake ni mdogo pengine kwenye timu. Hilo ni jambo la uongo. Hakuna ukamwona Fadlu pale siku kapanga kikosi yeye mwenyewe tu bila kushirikisha benchi lake la ufundi. Lazima wakawa jadiliane, bwana Matola leo anaanza Mutale kwa mfano. Mechi ya kwanza ya fainali iliyochezwa Berkane amecheza Kibu Denis na Mpanzu kwenye flanks. Mechi ya juzi kacheza Mutale pamoja na Mpanzu kwenye flanks. Pale palikuwa na discussion, bwana Matola yeye, bwana inabidi nani leo, bwana leo anaanza Mutale. Kwa nini? Bwana nafikiri afanye iwe hivi na hivi. Wanajadiliana, ndizo hizo discussion au majadiliano yanazaa maamuzi ya mwisho, tunaona lineup imetoka, leo anaanza fulani, anaanza fulani. Kwa hiyo inabidi tufike wakati wa Tanzania tukubali kwamba Matola amekuwa na mchango mkubwa kwenye haya ambayo yanaonekana Simba wameyafanya msimu huu. Kwanza hakuna mtu ambaye anafahamu wachezaji wa Kitanzania kwenye benchi la ufundi kama Matola na Patrick Rweyemamu kwenye ile benchi la ufundi. Patrick Rweyemamu akihudumu kama meneja wa klabu, yeye Matola kama kocha msaidizi wa klabu. Hawa watu wawili wanawajua sana wachezaji wetu wa Kitanzania na tabia zao mbaya walizonazo, na wanajua namna ya kuishi nao. Kwa hiyo mpaka tunawaona watu wanadeliver kwa kiwango kile, lazima tuwape pongezi Matola bwana na Rweyemamu amefanya kazi kubwa. Matola hususan akiwa kama kocha msaidizi ambaye kuna nyakati ambazo watu waliwahi kumwambia yeye ndo anafanya makocha wengine waondoke wa kigeni, pengine yeye anataka nafasi zao, lakini huyu hapa Fadlu Davids kafanya naye kazi, na msimu wake wa kwanza Fadlu Davids anaingia fainali ya kombe la shirikisho akiwa na Selemani Matola.
Kwamba anataka kiti kile.
Kwa hiyo ifike muda tukubali na tuwapongeze wenzetu badala ya kuwa kila saa tunaonyesha vidole. Matola ameweka historia. Yanga walifika fainali ya kombe la shirikisho, kocha msaidizi wa Yanga akiwa Cedric Kaze, hakuwa Mtanzania. Sio dhambi, ieleweke vizuri, sio dhambi kocha benchi la ufundi kwa na makocha wote wa kigeni, lakini kwa Simba Na Tanzania hii ni advantage kuwa na kocha mzawa kwenye benchi la ufundi ambao limekuwa na maendeleo makubwa msimu huu. Na mimi naamini kadri siku zinavyokwenda Matola anazidi kuendelea kuimarika na kujengeka kwenye eneo lake la ufundi ambalo mimi naamini lina uwezekano mkubwa wa kuja kuwa na impact kwenye klabu ya Simba hapo baadaye.
Unajua, unaweza ukamchukulia kawaida sana Matola kwa sababu zako, kwa sababu wengi huwa tunaamini kocha msaidizi ni mpanga koni tu. Ndio ukisikia mtaani watu wengi huwa wanazungumza hivyo, lakini kuna stadi ya mechi za mikoani ambayo mimi nilikuwa kila nikitazama mechi nasema Matola kabisa. Yaani kila nikitazama Simba wanavyocheza baadhi ya mechi za viwanja ambavyo huwa vinakuwa vigumu sana kucheza, kuna wakati ambao nilikuwa nikitazama tunaona huyu Matola huyu sio Fadlu kabisa. Huyu ni Matola ambaye amepeleka ushauri wa nini ambacho kinapaswa kuweza kufanyika kwenye viwanja vya sampuli hii. Lakini pia ana uzoefu kwenye timu ya Simba na wajua wachezaji wote. Kuna wakati ambao ulikuwa unaona hata team selection kuna namna ambayo pengine unaona kuna mchango wake wa moja kwa moja, na watu wanaweza kumchukulia poa kwa sababu si watu wale wanaopenda kuonekana, kuzungumza na vitu vingine vya namna hiyo, lakini ni miongoni mwa walimu ambao kama wataendelea kuaminiwa kwa kiwango hiki ambacho anaaminiwa, si ajabu kuna siku atakuja pewe timu mazima, na inawezekana kaja akawa na nyanja nzuri ya mafanikio, kwa sababu ameifikisha timu kwenye hatua ya robo fainali mara nyingi tu ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Amefika fainali hii ya kombe la shirikisho, lakini pia hata ukitazama walimu waliofanya nao kazi Sven Vandenbroeck, Didi Gomes da Costa na wengine mengi, na wengine wengi.
Poa poa.
Mafanikio kwanza nahitaji ujikubali.